Nyuma yangu ni watumiaji wa daladala wakubwa katika jiji hili la Arusha, na ni eneo hili la daladala ambako inapatikana katika eneo la Kilombero. Limekuwa ni eneo maarufu sana na wapandaji na watumiaji wa daladala ndilo eneo wanalolitumia katika kuhakikisha kwamba wanasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Tarehe 14 ya mwezi wa 8, kesho Jumatatu, wametangaza mgomo. Hii ni kwa mara nyingine mara baada ya kupita mwezi mmoja na siku 10 ambako wanakwenda kugoma tena. Hii ni mara baada ya kushindwa kufikia maridhiano ya vikao kadhaa vilivyokaliwa na mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa wilaya na kamati kadhaa zilizoundwa, huku uongozi wa daladala na baadhi ya viongozi wengine wakiwa wamehusishwa katika eneo hili.
Kwa masikitiko makubwa tunatangaza kwamba siku ya kesho tunaenda kusitisha huduma kwa sababu ya mwingiliano katika kazi zetu sisi na wenzetu wa bajaji.
Usafirishaji katika eneo hili la Arusha limeendelea kuwa changamoto. Hii ni kutokana na pande mbili zinazodaiwa kukinzana, ikiwa na upande wa bajaji pamoja na daladala.
Hata nyinyi kwenye makazi yenu pia mtashindwa kufika. Kwa hiyo tuiombe serikali ili jambo walichukulia kwa uzito mkubwa. Walichukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu linaenda kuleta athari pia ya kiuchumi. Hizi daladala mnazoziona tunazilipia pesa nyingi sana, ikiwemo ushuru tu mdogo ambao nizungumze. Ushuru hapa mjini ni 700 kila siku, lakini tukienda Tengeru pale ni 500. Costa inalipa 1000 mjini, 1000 Tengeru. Ni pesa nyingi kwa siku serikali inaingiza kupitia sisi. Lakini kwa nini wanatudharau? Kwa nini hawatuheshimu? Kwa kupelekea hayo tunaenda kusitisha huduma, lakini baada ya kusitisha huduma sasa, kwa sababu mkuu wa mkoa ameshindwa kutusikiliza, tutaomba sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu aje atusikilize, kwa sababu tunaamini kupitia yeye kama alivyoaminiwa na mama. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameaminiwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama madereva wa daladala tunamuunga mkono sana mama yetu, na sisi madereva tunampenda sana mama yetu kwa sababu tunaamini anafanya kazi nzuri, tunaamini anatutetea sana hususan katika mji wetu wa Arusha. Ni rais pekee ambaye amekuja mara nyingi kwa kipindi kifupi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika mkoa wetu. Kwa hiyo watu ambao amewatuma ndio ambao wanaenda kumkwamisha. Kwa hiyo tunaomba Waziri Mkuu kama alivyoaminiwa, na sisi tuna imani naye, tunaamini kupitia yeye changamoto zetu zinaenda kumalizika kabisa.
Hii leo limetolewa tamko rasmi na uongozi wa daladala wakitoa tamko la wazi kwamba huenda wakagoma na mgomo usio na kikomo kama walivyoeleza katika maelezo yao.
Kamati ilifanya kazi yake, ikamaliza kazi yake, ikapeleka mapendekezo yake kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tukaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anachelewa kuleta majibu. Sisi tulimwandikia barua siku ya tarehe 4 tukimkumbusha atoe maamuzi ya kamati, atangaze, kwa maana tumekuwa wavumilivu kupita kiwango. Lakini ndugu wahariri wa vyombo vya habari, mpaka leo tunapozungumza hatujapata majibu ya aina yeyote ile. Angalau tu kutuambia, ndugu zangu, hebu nawaombeni mnipe muda, kuna jambo ambalo nalifanya. Hakuna aliyoko juu ya sheria. Kusiwe na watu wachache tu kwamba wameziweka sheria mfukoni, watu wengine waumie kwa sababu watu wengine wameamua tu kuziweka sheria mfukoni na sisi tukae tukinyamaza. Hapana. Sisi tutakaa, tutaidai haki yetu. Tunaidai haki yetu katika misingi ya sheria na wala hatuhitaji huruma. Sisi hatuhitaji huruma ya aina yoyote. Tunachotaka ni sheria tu ifuatwe. Tafsiri za kisheria ziko wazi za usimamizi wa vyombo vya moto. Kwa hiyo tafsiri zile ziende zikatafsiriwe, na hata barua yetu ambayo tumemwandikia mkuu wa mkoa tumemuomba. Tunakwenda kusitisha huduma sio tukiwa tunapendezwa. Tuseme tunakwenda kusitisha huduma tukiwa tuna huzuni, tunamiminikwa na machozi. Hatufurahii hali hii, lakini tunachokitaka sheria ikawe wazi. Na tunasema tunasitisha huduma sasa hivi. Hatutakuwa na ukomo. Hatutakuwa na ukomo.
Kutoka katika eneo hili la Kilombero ambako ndiko zinapaki daladala hizi za kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, mimi ni Kevin Novat, endelea kutufuatilia.